Pata potea. Pata potea.
Oya we, sikia call hiyo moja kwa moja kutokea Mwananyamala Mwinjuma, Dar es Salaam, sehemu ambapo utamaduni wa Kiswahili ndio jadi yetu, kuishi kijumaa kiujamaa ndio jadi yetu, yaani ni juzi, jana na leo. Karibu tena, hii hapa ni Pata Potea kupitia Wasafi TV, Alhamis nyingine tena ambayo tunakutana hapa kuona watu gani wanapata na watu gani wanapotea, na leo tumekuja kuwapatiza na kuwapoteza maeneo ya Mwananyamala Mwinjuma CCM hapa. Kuna uwanja fulani mkubwa hivi, kuna gereji, kuna watu wanaendelea na shughuli zao hapa za kutengeneza makabati. Yaani kifupi shughuli za kijamii hapa zimetaradadi. My name is Zuja, kama kawa kama dawa, ni siku nyingine tena. So tunzetu hii hapa 3 kamili mpaka 3:30. Hapa ni Pata Potea. Na game yetu ya leo si nyingine, kama ambavyo unaona watu wamefungwa maputo miguuni hapo, au vipi? Kinachotakiwa ni kila mmoja apasue puto la mwenzake, na atakayefanikiwa kubakia peke yake basi anaondoka na unga wa kilo 5 kutokea Duma Super Sembe ndani ya Kimara Korogwe. Hawapa ni wauzaji wa nafaka za aina mbalimbali kutokea Iringa na mikoa yote ya jirani. Duma Super Sembe, Kimara Korogwe. Ukifika pale ukiuliza Duma Super Sembe unawapata. Hapa ni wauzaji wa nafaka za aina mbalimbali. Karibu sana, hii hapa ni Pata Potea. Eh bana, tumeelewana? Unaitwa nani mjomba?
Naitwa Jerome Fedi kwa jina maarufu Pwagu.
Pwaguzi.
Yes. Naitwa Pwagu mwenyewe.
Vipi kuhusiana na Pwaguzi?
Pwagu ni mtu ambaye kidogo anapenda mambo ya hapa. Akiona unga kama vile ana mind.
Ah, naona umesogea karibu eh?
Kama kawaida yani kiona napenda mambo ya hapa. Kwa hiyo unga nataka kiroba kimoja ni kama kawaida, si unajua?
Ukale. Basi sawa Pwagu. Mjomba hapo anakuita nani?
Mudi Mudi.
Sheikh Mudi.
Yeah.
Mudi, wewe una watoto wangapi?
Mimi watatu.
Naona sasa umeona huu unga huu hapa. Lazima
Mtoto nyumbani huu, mimi nautaka huu.
sasa ndo uongeze jitihada au vipi?
Na noma. Mimi nawapelekea moto kweli.
Eh bana, mjomba Mudi anasema anapeleka moto. Ustadhi, asalamu alaikum.
Salamu bwana Makenta.
Wanakuita nani? Unajishughulisha na nini hapa Mwinjuma?
Mimi fundi makabati hapa.
Umeona unga huu?
Nimeuona.
Familia nyumbani sipo.
Naishi nao.
Unajua kama utakusukuma.
Tunaishi nao.
Basi kuwa serious.
Haina noma.
Sawa. Ah, dingi. Kwema.
Kwema tu.
Wanauta mzee nani?
Ali naitwa.
Mzee Ali. Unga kutoka Duma Super Sembe umeuona?
Nimeuona.
Una neno lolote la kuambia nyumbani muda huu?
Na unaupeleka nyumbani ndo kula ugali watoto.
Sema walai.
Walai tena.
Eh bana, kama ambavyo unaona kila mmoja yuko tayari. Familia yake imekaa nyumbani kwa baba kaenda kutafuta, na hapa tuna unga kutoka Duma Super Sembe. Sasa ngoja tuone nani atafanikiwa kupeleka kilo 5 za unga leo nyumbani au vipi? Tuko tayari eh? Basi mimi na kazi yangu pale pembeni. Kazi yangu ni moja tu, kuhesabu 1 2 3. Mkisikia filimbi mnaanza. Kila mmoja apasue puto la mwenzake. Atakayefanikiwa kubaki peke yake puto lake halijapasuka, huyo ndio anaondoka na unga kilo 5 ule pale. Sawa sawa eh? Tumeelewana eh? Basi mimi nakaa pale pembeni, kazi yangu ni filimbi tu.
Pata potea.
Pasha kidogo basi. Oya Pwagu. Pasha pasha basi, pasha pasha sasa. Mbona mpashi? Pasha pasha wewe. Pasha eh. Eh. Pasha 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 pasha. Sio mwili ulikuwa kidogo kama lazima mwili uwe active kidogo. Pasha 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 pasha. Hapa na wasiwasi sana. Hapa yupo?
Uko vizuri. Umeona vidari viliokaa huko?
Walai.
Kidari, kidari. Kile pale mwingine madida, shughuli imeisha hiyo.
Sawa, okay. Tuko tayari eh? Mwili ushapata joto eh? Okay. Mimi natulia zangu pembeni hapa, kazi yangu kuhesabu tu. 1 2 3. Kazi yangu kuhesabu tu mimi. 1 2 3 tunaondoka, sawa? Ukisikia filimbi tunaanza. Watoto mpo tayari eh? Ngoja nimuone baba zenu hapa leo. Mambo jinsi yalivyo. Tumeona hii, umeona hii round ya ndani hiyo? Tumeona box ya ndani hilo. Hilo box ndio Chama na Pacome na bibi mfanye mambo yenu humo ndani. Sawa eh? Usitoke nje. Ukitoka nje faulo. Tumeelewana? Okay. 1 2 3. Twende kazi. Twende kazi.
Twende kazi. We. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. Ah, Pwagu anajitia ujanja Pwagu. Pwagu anajitia mjanja sana Pwagu. We. Anakunyemelea, kalikosa, kamkosa, kamkosa. Namna gani pale? Namna gani pale? Kazini kwa baba zenu leo kuna kazi. Ukisikia kazini kuna kazi. Pwagu namna gani pale? Pwagu kamstaafisha mzee Pwagu. Pwagu kamstaafisha yule mzee. Mzee kastaafishwa. Pwagu anaonekana namna. Pwagu. Mtafute, mtafute. Mtafute wa kucheza naye. We mtafute. Mtafute wa kuruka naye. We mtafute. Mtafute wa kucheza naye. We mtafute. Mtafute wa kuruka naye. Wewe. Mtafute, mtafute. Mtafute wa kucheza naye. Koja, koja, koja. Faulo. Wa! Umelipasua puto likiwa alipo mguuni. Mfunge puto lingine. Pwagu wewe mbona unakuwa mjanja mjanja sana wewe?
Mimi nakwambia kwa sababu sinaweza.
Unaweza?
Wote anaweza.
Unaamudu?
Kama kawaida.
Sema walai.
Wallahi wallahi.
Ngoja tufunge puto tuendelee hapa. Ngoja tufunge puto tuendelee. Mfunge puto. Ostazi, ostazi njoo. Ostazi njoo. Ostazi vipi?
Shwari.
Mbona kama pumzi kidebe?
Haina kawaida.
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 Wewe ni mtu wa mazoezi sio?
Ndio mnanionea na mimi nifungue ndogo bwana. Eh? Ah, na mimi nibadilishieni.
Ngoja ngoja tukubadilishia. Tunakubadilishia.
Pata potea.
Eh bana. Sasa hapa kulikuwa kidogo kuna tatizo la kiufundi limetokea. Kuna mtu mmoja puto lake alikuwa limefunguka mguuni. Kwa hiyo tumejaribu kumfunga puto lingine na mwingine alikuwa anasingizia mara mimi puto kubwa, lakini yani kama atakosa ni atakosa tu. Sasa tumebadilisha maputo na tunaendelea hapa. Ngoja tuone nani anapata, nani anapotea. Hii hapa ni kutoka Mwananyamala Mwinjuma. Pata potea. Tayari Pwagu? Yule Pwaguzi tayari? Hii picha inavyokuwa iko hivi. Umeona hapo tumewafunga maputo miguuni hapo.
Ehe, naona.
Hapo kinachotakiwa kila mmoja, wanakuwa watu wanne ndani katika hilo box la ndani, watu wanne. Kila mmoja ana puto mguuni. Sawa eh? Inachotakiwa kila mtu aende akapasue puto la mwenzie. Ambaye atabakia peke yake puto lake alijapasuliwa, anachukua unga hapa kilo 5. Hivyo tu. Hivyo tu.
Nifunge.
Ngoja sasa raundi yao itoke. Ngoja raundi yao itoke.
Ah, sawa.
Sababu raundi ya kwanza kashaondoka mmoja hapo, puto lake limpasuliwa akatoka nje. Kwa hiyo akisha hawa utakuja wewe.
Imeisha, imeisha.
Umeisha?
Nayo iko vizuri.
Pumzi unazo kutosha? Sawa baba. Limeisha hilo. Eh bana, zoezi linaendelea. Baada ya Pwagu puto lake kufunguka, tumesheka kila kitu sawa sawa. Tumemaliza zoezi la kiufundi, sasa tunaendelea. Eh bana 1 2 3, baada ya filimbi tunaondoka, sawa eh? Okay. 1 2 3. Ngoma inogile hapa. Kazini kwa baba leo kuna kazi. Kazini kwa baba leo kuna kazi. Kazini kwa baba leo kuna kazi. Mtafute, mtafute, mtafute wa kucheza naye. We mtafute. Haya we! Huyo ndo Pwagu baba. Pwagu anatoa mtu wa pili. Pwagu katoa mtu wa pili. Huyo ndo Pwagu wakutana na mzee mwenye uzoefu wake na hizi kazi. Mzee anajua sana kujilinda huyu. Hiyo ni kama Yanga na Mamelodi. Ah! Mbwembwe, njoo Pwagu.
Pwagu njoo. Salumu ngapi? Eh?
Kanyagwa. Kanyagwa.
Yani ilivyo. Ngoja. Tulia, tulia. Ni kama kwenye mpira, beki akijifunga, inahesabika goli sio goli.
Lakini hiyo sasa inatakiwa upige pap.
Kwenye mpira wa miguu, beki akijifunga inakuwa goli sio goli.
Sio goli kulingana na sababu, kwa sababu
Hizo sababu zako Pwagu, mbwembwe zimekuponza. Hapana, yani sheria ya mchezo jinsi ilivyo, hata kama umejipasua mwenyewe kwa ajili ya mbwembwe zako, maana yake wewe mfanyaje? Umekosa. Ngoja kaa pale pembeni Pwagu. Next time tutakuita tena uje kujaribu bahati yako, au vipi? Pole sana Pwagu, mbwembwe zimekuponza. Siku nyingine upunguze mbwembwe. Mzee uko wapi? Eh bana, wanapongezana. Wanapongezana kidogo. Mzee, hongera sana.
Hongera sana, nashukuru. Nimepata ushindi wa kuchangamsha damu, manake mpaka niseme mazoezi.
Naona umechangamka.
Yaani nimechangamka.
Maana sio kwa jinsi unavyohema.
Unajua si watu wazima.
Alafu unaonekana mazoezi hauna.
Ni kweli. Lakini nilikuwa na mbinu za mchezo, nimefanikiwa ushindi.
Fanikiwa eh? Mbinu yako ilikuwa ni ya kujilinda sana.
Jilinda, ndio ilivyo, unapopambana na adui lazima ujilinde. Alafu unajua jinsi gani kushambulia.
Na mbinu yako kweli imelipa.
Mpira kushambulia sana, watu wanajifunga mwenyewe. Unaona jamaa kajifunga mwenyewe hapa. Kwa hiyo zile zote ni vitu za mchezo.
Basi hongera sana. Mimi naomba nikupatie ukabidhi huu hapa. Eh bana eh. Anakabidhiwa unga wake huu hapa, unyanyue hivi. Huu unga unatoka Duma Super Sembe Kimara Korogwe. Unaona eh? Ehe, hao ni wauzaji wa nafaka za aina zote. Kwa hiyo siku wewe Pwagu unga ukiisha, nenda pale Kimara Korogwe. Hapo kwenye mfuko kuna namba zao za simu. Piga simu pale. Bana uliza bwana, hapo ndo Duma Super Sembe? Mimi nataka unga kama ule. Sababu una watoto wangapi ulisema?
Watatu.
Sasa huu unga lazima ongeze wanne.
Kweli?
Nakupa siri.
Sio kweli.
Nakupa hiyo siri.
Taangalia ubora wake.
Unaangalia bora yake, basi hongera sana. Hizo hapo hizo. Watoto leo lazima fly.
Unabeja sana.
Unapiga na mboga gani?
Huu itabidi ninunue nyama siku hiyo.
Lazima ununulie nyama.
Nyama.
Eh bana sembe nyama hilo hapo hilo leo linaenda kupigwa kutoka Pata Potea.
Pata potea. Pata potea.
Aha, tumeona raundi ya kwanza hapa eh. Kuna mjomba ameondoka na kiroba chake cha unga cha kilo 5. Imekuwa safi na salama sana kupotea. Pata potea. Yapa raundi ya pili, ngoja tukaone mabingwa nani anaondoka na unga hapa. She vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Mtalika.
Mtalika. Mtalika ukijitizama unaona unapata unapotea.
Akila nachukua blaza.
Walai.
Kama imeenda hiyo.
Sema kia Mungu. Sawa. Ehe. Bwana wakati tunaingia hapa tulikuwa tunashangilia chama, chama, chama. Wewe chama kweli au chama mchongo?
Chama original.
Chama?
Original.
Bwana umeona chama kutoka Mwinjuma huyo hapo. Una kijiji chako pale.
Ya, nakiona.
Sawa. Hayo ni maneno. Je, kwenye vitendo unapata unapotea?
Waishapotea, mimi nachukua.
Walai.
Kama kawaida.
Ngoja tuone.
Sawa.
Haya. Mzee wa kazi hapo. Inakuwaje? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe unaenda kama nani?
Yaani mimi naenda kama Max Nzengeli mwanangu. Mzee wa kupepesa.
Humu ndani.
Yaani humu ndani napasua yote haya.
Leo na una uhakika?
Yaani 100 kwa 100.
Ngoja tuone.
Dakika 5 nyingi.
Ngoja tuone.
Ngoja uone na kuonyesha vitu hapa.
Sawa. Oa vipi hapo?
Baridi sana kama kawa.
Kama kawaida. Utamjomba nani?
Hapa wanaita mjomba Huseni.
Huseni.
Yeah.
Huseni ukijitazama unaonaje hapo? Unapata unapotea?
Ah, mimi naona wote wanyonge tu, wanaondoka na sembe hii.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Unalibeba sembe.
Nalibeba sembe.
Watoto wakale ugali.
Hili linapelekwa nyumba ndogo hili.
Eh?
Hili linaenda nyumba ndogo hili sembe. Sababu nyumbani kule lipo uhakika.
Hii.
Sasa hili la bahati nasibu linaenda nyumba ndogo hili uhakika.
Bwana. Kwa hiyo wewe una mke alafu una nyumba ndogo.
Nyumba ndogo. Kwa hiyo hili sembe linaenda nyumba ndogo hili. Kule nyumbani
Ili sembe la likipatikana linaenda nyumba ndogo.
nyumba ndogo hili. Hili nakufinyia wewe tu hizi za ndani ila minya. Hivyo
Unakaa nalo. Na mkeo afahamu chochote.
anafahamu nini? Yule sana sembe lake ili tunalipiga tunapeleka nyumba ndogo kule, oya oya. Maisha hiyo mzee mwenzangu.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Kuna nyumba ndogo afu kuna mchepuko mwingine wa tatu.
Kwa mwingine sasa huo mchapuko ndo tunaupigia bahati nasibu hapa. Imeisha hiyo mzee mwenzangu.
Bana, si mchezo. Unaambiwa kuwa uyaone sio magorofa. Ni mambo kama haya kutoka mtaani. Bana, mimi kazi yangu ni moja tu.
Kuhesabu 1 2 3 na kupiga filimbi kuangalia watu wazima mnavyosasambuana. Sawa eh? Okay. 1 2 3. Ingia ndani. We Chama nani vipi Pacome? Okay, 1 2 3. Tafute mtafute yo. Watu wanatafuta ugali wa nyumba ndogo hapo. Watu wanatafuta ugali wa nyumba ndogo. Wewe bwana usitoke nje. Max usitoke nje. Max usitoke nje. Mtafute mtafute hiyo. Tafute wa kucheza naye. Chama. Wapi Chama? Ah, kamkosa. Ah, kamkosa. We kamkosa. Kazini kwa baba kuna kazi. Kazini kwa baba kuna kazi. Kamtafuta. Wewe kamkosa. Kamkosa. Tafute. Watu watafuta ugali wa nyumba ndogo hapo. Kamkosa. Mama yangu wewe. Ah, si mchezo. Buti limelia hapo. Kibuyu kimelia. Kibuyu kimelia. Amemkosa. Uhu! Uhu! Hapo yatafutwa sembe. Amemkosa chini. Max Nzengeli kwisha habari yake. Max Nzengeli kwisha habari yake. Au ni mababa. Amemkosa. Kamkosa. Kudadadeki. Kudadadeki. Anapumzika kwanza. Anapumzika kwanza. Lazima mbinu wa mchezo. Hiyo ni mbinu wa mchezo, lazima upumzike. Jioni ya leo kazi ipo. Jioni ya leo kazi ipo. Jioni ya leo kazi ipo. Na bana, hao kama pumzi zinakata hivi. Hao kama pumzi zinakata hivi. Hao kama pumzi zinakata hivi. Yewe! Kamkwepa. Kamkwepa. Anaangalia namna gani afanye. Mdogo mdogo, wakimbize namna hiyo. Wakimbize namna hiyo. Wakimbize namna hiyo. Hawakuwezi hao. Lazima nyumba ndogo apate ugali. Lazima nyumba ndogo apate ugali. Oya Pacome wanakuzidi wapi hao? Nyumba ndogo kwisha habari yake. Nyumba ndogo kwisha habari yake. Nyumba ndogo kwisha habari yake. Kaa pembeni. Chama anapata ki? Chama anashangiliwa. Kabaki Chama na Pacome. Msitoke nje ya uwanja. Msitoke nje ya uwanja. Msitoke nje ya uwanja. Kuda dadeki. Kuda dadeki. Wanacheka. Watu wazima wanacheka. Pumzi kiso wewe. Watu Chama. Watu Chama. Huyo ndo Clatous Chota Chama wa Mwananyamala Mwinjuma. Chama njoo. Chama njoo. Chama njoo. Chama, Chama. Bana Chama Chama hizo. Ah, baba nimekubali. Kweli wewe. Kama ulivyoniahidi kwamba wewe ndo Chama hapa na ukaniambia ngoja utaona hapo ndani. Na kweli umefanikiwa kunionyesha.
Ndio.
Ipi ilikuwa mbinu yako ya mchezo hapa?
Mbinu ya mchezo ni kuwasoma tu wapinzani. Yeah.
Angalia mbinu zao, wanapita kushoto, wanapita kulia.
Pia mimi nikawafuata kule kule. Sawa, yeah.
Na kweli mwakalisha.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Chama msimu huu wapinzani kazi watakuwa nayo.
Kazi wanayo.
Kazi wanao, si ndio?
Yeah, wafanye kazi ya ziada sana kumzidi.
Kumdhibiti Chama.
Yeah.
Safi sana, nikupe hongera sana. Kula uwapa unga wako. Sembe safi kabisa kutokea Duma Super Sembe, Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Eh bana, mmemwona Chama kachukua sembe lake.
Umeona Chama una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu eh? Nakupa ahadi. Ili sembe hili. Usipongeza mtoto wa nne, gari langu lichome moto.
Umesikika?
Umesikika eh?
Yeah.
Utanitafuta na utanipa majibu. Hilo hata michepuko wataona tu mabadiliko.
Haina shida.
Au vipi? Hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Pamoja sana. Eh bana, yapo ilikuwa ni raundi ya pili. Clatous Chota Chama wa Mwananyamala Mwinjuma kaondoka na sembe yake kilo 5 safi na salama. Hapa ni Pata Potea, na kumbuka inakuja kupitia Wasafi TV kila siku za Alhamis kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka 3:30. Na mimi hapa ndo naitwa Duja ambaye nakuletea habari zote za Pata Potea mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Ngoja tuone raundi ya tatu, nani anapata na wakina nani wanapotea.
Pata potea.
Kama ilivyo kawaida kwamba utaratibu wa Pata Potea waga kuna raundi special kwa ajili ya mama. Na leo Mwananyamala Mwinjuma tuna raundi special kwa ajili ya wakina mama, au vipi? Hapa ndani wapo kina mama wanashindana, na mama ambaye atashinda basi anaondoka na unga kilo 15 kutoka kwa Duma Super Sembe. Ni bahati iliyoje kina mama, lazima tuwapende mama zetu, tuwathamini, tuwaheshimu na tuwape nguvu kila ambapo wao wanakuwa wanahitaji nguvu, au sio eh? Hapa ni Pata Potea kila Alhamis 3 kamili za usiku Wasafi TV. Usisahau hilo, kila ikifika saa 3 kamili wewe weka Wasafi TV ili kutana na vitu vizuri vya Pata Potea. Lakini dada, mko tayari eh? Wewe unaitwa mama nani?
Naitwa Aisha.
Bado hujapata mtoto eh?
Mm.
Ndio maana bado unatumia jina lako. Ukija nani tu linabadilika, linaanza kuja mama Salumu, mama Adija,
Sawa. Mm. Sawa.
na vitu kama hivyo. Dada changamka, mbona umekaa kama unaumwa? Mambo mzima?
Poa. Ndio.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mama Lukumani.
Mama Lukumani.
Ndio.
Ah, sasa hapa inabidi ujitahidi upate unga kwa ajili ya uji wa Lukumani. Tumeelewana eh?
Ndio.
Sawa. Aha. Shoga yangu hapa. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Mbona kama unaona aibu?
Hamna, nipo tayari.
Uko tayari? Unaitwa mama nani?
Mama Hemedi.
Emedi yuko wapi?
Hemedi yupo, nipo naye pale kati.
Sasa hapa unabidi ujitahidi ili Emedi kesho mchana apige ugali mzito kutoka Duma Super Sembe. Tumeelewana mama Emedi?
Sawa.
Okay, sawa. Mimi nakaa pale pembeni nitapuliza filimbi, mama Emedi, mama Lukumani na mama usiokuwa na mtoto lakini pia ni mama. Si ndio jamani? Okay, sawa. Watoto sogeni nyuma basi hapa. Sogeni nyuma. Kina Emedi na kina Lukumani sogeni nyuma. Okay, na hesabu 1 2 3 tunaanza libeneke, sawa sawa? 1 2 3. Aha. Huku mama Emedi, kule mama Lukumani. Ngoja ngoja, Puto limefunguka. Puto limefunguka. Kila mtu arudi kwenye sehemu yake. Kila mtu arudi kwenye sehemu yake. Ah, ili puto ulichokifanya limekatika kwa sababu ya ile kamba ilikuwa imekaza sana. Kwa hiyo limekatika pale, ndio maana kile kichwa kimebaki kule. Kwa hiyo tunamfunga puto lingine ili kusudi kuweza kuendelea. Huyu ni mama Lukumani, yule pale ni mama Emedi. Huyu ni mama lakini bado hajapata mtoto, yani hajajifungua, lakini pia ni mama kwa sababu ni jinsia ya kike, au vipi? Kwa hiyo tunasubiria hapa puto lifungwe tuweze kuendelea. Kumbuka hii ni round special kwa ajili ya wakina mama, au vipi mama Lukumani hapo? Kimekubali mama Lukumani. Tunaendelea. Tunaendelea tulipoishia. Jamani, mbona viroba vimepungua? Ah, vipo. 1 2 3. Mama Lukumani wapi? Wapi mama Emedi? Mama Aisha. Mama Fatuma. Mama Elizabeth. Ngoja. Hii puto haijakaza hii. Hii puto ikaze. Tunaendelea. Mabibi na mabwana mpo tayari? Moja, ngoja. Rudi hivi. Rudi hivi mpaka filimbi usikie. 1 2 3. Mama Emedi, Mama Lukumani, Mama Aisha, Mama Fatuma, mama yake nani? Kamkosa. Kamkosa, we kakanyaga. Wamekanyaga. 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 Tuendelee. Tuendelee hiyo hapo.
Mtafute mtafute hiyo, hii kazi kazi. Hiyo ngoma kazi kazi. Hiyo ngoma kazi kazi. Ehe. Kazi kazi hiyo. Ngoma kazi kazi hiyo. Kazi kazi wewe. Au ni wakina mama. Kazi kazi. Kazi wewe. Kazi kazi hiyo. Kazi kazi hiyo. Mtafute mtafute. Kichwani kilemba, kichwani kilemba. Utaniambia nini? Mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Mwananyamala Bontown. Wewe. Ehe. Ehe. Kwako kwako. Kwako kwangu. Njoo nakuja. Njoo nakuja. Njoo nakuja. Njoo nakuja. Simshike mwenzio wewe. Cheza na puto. Cheza na puto, simshike. Tulia, tulia. Unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje? Unataka kufunga? Funga. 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 Oh, uko vizuri eh? Mama Lukumani uko vizuri, anakusubiria wewe tu yani. Luka luka kwamba utajaa. Tayari eh? Haya. Ngoma iendelee hiyo hapo. Kazi kazi, utaniambia nini? Utaniambia nini? Mimi mwenyewe mtoto wa Mwananyamala Bon Town yani. Boni ya hiya. Ah! Wewe ndio ulikuwa, wewe ndio hauna mtoto si ndio? Wewe ndio njoo huko kati. Wewe ndio ulikuwa bado haujapata mtoto si ndio? Kwa sasa unga unaopeleka wapi?
Kwa mama.
Ah, huyu hajafanikiwa kupata mtoto. Ila unga anaopata ugeukia hivi. Unaona aibu? Unioni? Huyu yeye hakufanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo unga yeye amesema anaopeleka kwa mama yake mzazi, si ndio? Kwa kesho linaliwa ugali hapo. Na dagaa na nini? Ah, na nyama wewe. Duma Super Sembe lazima uipige na nyama. Sasa kamata hii hapa ngoma. Ah! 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 Hebu nisaidie basi. Unajua unga kilo 10 sio mchezo. Eh bana, huyu hapa dada kajishindia unga wake kutoka Duma Super Sembe ndani ya Kimara Korogwe. Kilo ngapi hizo?
10.
Kwa jinsi wewe na mama yako unga unataka kwa muda gani?
Eh?
Wewe ukiwa na wewe na mama yako huo unga mtakula kwa muda gani mpaka uishe? Sasa unaona mwezi mzima wazani mchezo. Patapotea imekusaidia kusaidia?
Eh?
Patapotea imekusaidia kusaidia kupata unga.
Nisaidie.
Basi hongera sana, huu hapa unga wako. Congratulations. Umpelekee mama ukamwambie kwamba unga nimeupata kwa wale wakaka wa Wasafi, sawa eh? Basi sawa.
Pata potea.
Maana ujue haya ni maisha. Na kwenye maisha kuna njia mbalimbali za kutafuta. Tunaelewana eh? Na katika utafutaji Mwenyezi Mungu pia huwaga anatoa riziki zake. Unaweza ukatafuta sana na usipate, na unaweza ukatafuta kidogo tu ukapata. Inategemea Mwenyezi Mungu yeye ameamuaje, amekupa fungu gani, la kukosa ama la kupata. Sijui unanielewa? Na siku zote wanasema yule ukibeba ujishikilie. Yaani katika kujaribu ndiko ambako utafanikiwa. Huwezi kufanikiwa hata kama wewe haujajaribu. Yaani umekaa tu ndani hujajaribu kwa namna yoyote, alafu unahitaji kufanikiwa, sawa? Sasa sisi kama Patapotea, kuna mdada yule pale anasema yeye ni Mama Lukumani, ana mtoto, anahitaji mahitaji ya hapa na pale. Tulivyosema kwamba sisi Patapotea tuko hapa Mwananyamala Mwinjuma, yeye alikuja kwa lengo la kwamba aweze kushiriki ili apate huo unga ukamsaidie yeye na familia yake na watoto wake huko nyumbani. Kwa bahati mbaya amekuja ameshiriki hapa, lakini hakufanikiwa kupata unga. Kwa sisi kwa kumhurumia na kukumbeba yeye kama mama mwenye mtoto ambaye alikuja hapa kujipambania kwa ajili ya kuhakikisha familia yake inapata chochote kitu, tumeona sio mbaya kumwacha hivi hivi. Tutampatia unga ule pale kilo 5 au vipi, ili aweze kwenda kujisaidia yeye na familia yake. Au kina mama nimekosea? Ehe. Sasa dada, njoo mimi nikupatie huu unga bora kabisa kutokea Duma Super Sembe, au vipi? Nimekuona hapa umekuja umeshiriki, lakini kwa bahati mbaya au kufanikiwa kushinda. Sawa sawa eh? Na sisi tumemaliza hapa kipindi, itakuwa sio vizuri turudi na huu unga nyumbani wakati kuna watu ambao wanauhitaji. Na wewe ulikuja hapa ulishiriki uweze kufanyaje kupata kwa ajili ya familia na vitu vingine kama hivyo. Basi kamata huu hapa unga dada, utaenda kumsaidia Lukumani, na babake Lukumani, majirani na kina ndugu zake Lukumani, au vipi? Una lolote labda la kusema?
Hapana, sina, natoa tu asante kwa shukrani yenu.
Haya basi, na mimi nikutakie kila la heri.
Uende wasalimie nyumbani, majirani waambie pata potea imekuja Mwananyamala Mwinjuma. Wakisikia iko sehemu nyingine yoyote wasisite kuja, au vipi eh? Haya basi nikutakie jioni njema dada. So mimi nadhani baada ya kumalizana na Mama Lukumani hatuna la ziada tena, ni kutokea hapa Mwananyamala Mwinjuma jijini Dar es Salaam. Yapo ilikuwa ni pata potea jioni ya leo, na usisahau ya kwamba Pata Potea uwaga inakuja kwenye Wasafi TV kila siku za Alhamis 3 kamili za usiku mpaka 3:30, na ambaye waga anaisimamia hapa Pata Potea ni mimi naitwa Duja. Ukienda Instagram ukiandika DUJAH_Duja unanipata pale, utanitumia message DM, alafu nialike mtaani kwako, sisi tunakuja na mazawadi kede kede. Na leo hapa Mwananyamala Mwinjuma tulikuwa na zawadi kutokea Duma Super Sembe. Hawa ni wauzaji wa nafaka za aina zote kutoka mikoani mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, Iringa, Mbeya, wapi na wapi na wapi, wauzaji wa nafaka za namna hiyo au vibana eh? Ehe. So behind the camera yule pale anaitwa Chuma TZ. Huyu hapa ni Baba Nahia Migo Migo wa. Kwenye sound anasimama mtu anaitwa Jako kama Jako, producer mchongo mzima si mwingine ni Said Diesel, na dereva ambaye ametufikisha Mwananyamala Mwinjuma jioni ya leo ni Ja to the Ru, mkali wa Magomeni, mkali wa miaka yote. My name is Duja.
Pata potea. Pata potea.